Hayo ni hapo baadaye, lakini kwanza, familia moja katika kijiji cha Mundulusia, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, inaishi kwa hofu kufuatia kisa cha jamaa wao mwenye umri wa miaka 45 kupatikana akiwa ameaga dunia katika msitu wa Shakahola, kaunti ya Kilifi, huku wanawe wawili wakiwa hawajulikani waliko. Familia hiyo imesalia na maswali chungu nzima kufuatia kisa cha Samuel Owino aliyeondoka nyumbani kwake mnamo tarehe 26 mwezi wa Juni akiwa na wanawe wawili wa miaka 12 na 9 na kisha baadaye kupatikana akiwa ameaga dunia katika msitu wa Shakahola. Kulingana na mkewe marehemu Caroline Adhiambo na bintie Mary Zilpa, walikuwa wakishiriki katika kanisa lingine tofauti, kisha mumewe Samuel Owino ambaye kwa sasa ni marehemu akaanza kufuatilia mafunzo ya Paul Mackenzie. Mienendo yake ilionekana kubadilika kabla ya kusafiri hadi Shakahola. Familia hiyo inaiomba idara ya usalama kuwasaidia kuwatafuta wana wao wawili waliokuwa wamesafiri na baba yao.
Baba alitoka na ndugu zangu wawili wakisema wanaenda nyumbani, na sasa inasemekana wakufika nyumbani. For now ndio tumepata mwili yake amekufa. Na sasa kenye tunaomba sana wasaidie kutafuta watoto na wasaidie pia vile tutaleta mwili ya baba nyumbani apumzishwe.
Tukapata ya kwamba alipanda gari ya kwenda Mombasa. Sasa hapo tukashutuka kwa sababu alikuwa anafuatilia mafundisho ya Mackenzie. Na mwishowe katika hiyo harakati ya kutafutwa akapatikana Shakahola. Aliondoka na watoto wawili vijana, miaka 12 na miaka 9. Yeye alikuwa anafuatilia mafundisho ya Mackenzie. Sasa niliona mimi hiyo mafundisho haiende na mimi. Ningependa tu wanisaidie vile wanaweza tafuta hao watoto juu watoto hawajapatikana, vile wanaweza pata hao watoto na vile mwili yake inaweza kuja, vile mwili yake inaweza letwa.
Pia serikali iangalie hizi madini ambazo zinafunguliwa ni dini aina gani, waanze kuamurisha maliguru, assistant chief waanze kutembea kwa hizi makanisa, waangalie maabudu zao ni maabudu aina gani, na waweke sheria, kwa sababu hao watu wanakuja na ujanja. Tukiangalia kama huyu semeji yetu alikuwa mtu wa kiburi ambaye hangeweza kusikia maneno ya watu haraka, lakini tunashindwaje? Alipatikana Shakahola, tulishindwa.